Kama kuna vuguvugu fulani hivi dhidi ya kauli ya Captain Tesha pale alipowataka wasanii wa upande wa wananchi. So Lukamba Lukawise ambaye amewekwa mpiga picha wa Diamond Platnumz baada ya kuvunja ngome ya Wasafi na kuanza maisha yake. So leo amekuja na ngoma ambayo inafahamika kama Tatizo. Ngoma iko pale mjini YouTube inafanya vizuri kwa sasa. Nataka tupitie baadhi ya mashairi ambayo ameandika katika hii ngoma ili tuweze kuyajadili kwa pamoja na tuone kitu gani kinaendelea. Inawezekana maneno ya Captain Tesha yameleta hisia kwa wasanii ambao hawapendekezwi na hali hii ya utekaji. Lukamba Lukawise katika ngoma yake Tatizo alisema katika vesi ya kwanza. Moja ya shairi ambalo lipo katika vesi ya kwanza anasema, taifa lina wengi manabii, wananchi hawana imani. Hapa ameweka kodi. Nafikiri kwa wale ambao wenzangu na mimi wenye D2 tunaelewana vizuri hapa nini anamaanisha. Na kama umeelewa tofauti, basi naomba tukutane katika comment section ili tuweze kutafsiri neno hili kwa pamoja, lakini nitatafsiria kwa namna ambavyo mimi nimeweza kumuelewa. Aliposema taifa lina wengi manabii, wananchi hawana imani. Kwa muono wangu, the way, kwa vile ambavyo amezungumza, anamaanisha kuwa taifa lina vyombo vya usalama wa kutosha. Hapa anawazungumzia wale wenzetu ambao wanajiita TC, lakini pia anazungumzia JWTZ, lakini pia anazungumzia jeshi la polisi na jeshi la magereza na majeshi mengine ambayo yanajihusisha na ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. So akimaanisha kutokana na wingi wa vikosi ama majeshi ya ulinzi na usalama, lakini bado watu wamekuwa wanatekwa. Manake sasa wananchi ndo amani hawana. Hivi kwa swali la haraka haraka ambalo lipo, inawezekanaje kwamba vikosi vya ulinzi na usalama, majeshi na kadhalika yapo ya kutosha, wako wengi sana, lakini bado wananchi amani hawana ndani ya nchi yao? Ndipo yeye aliposema taifa lina wengi manabii, lakini wananchi hawana imani. Lakini akazungumza vitu vingi katika vesi hii ya kwanza. Nafikiri kama hujapata bahati ya kuisikiliza, nenda pale mjini YouTube, so kaandike Lukamba, atakuja pale Lukamba Lukawise, utafungua ngoma yake mpya ambayo inaitwa Tatizo. So twende katika vesi ya pili. Amezungumza maneno yafuatayo: ukiwa mzalendo ni tatizo, unasifiwa ukiwa chawa. Hapa naomba nirudie kidogo. Anasema ukiwa mzalendo ni tatizo, unasifiwa ukiwa chawa. Ukiwa mpinzani unapotea, unatekwa, unauawa. Alafu akaendelea kwa kusema vaa kiatu cha Antipas Freeman, ongea kitu basi. So hapa kuna kodi nyingi ameziachia. So nisikupotezee sana muda, nenda pale YouTube, nenda kaangalie hii ngoma, alafu utarudi hapa ili uweze kuja kucomment kitu gani ambacho umejifunza Lukamba baada ya kuachia ngoma yake Tatizo. Nikukumbushe ili tuende sawa sawa, kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu, basi tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.